Baadhi ya shule za msingi za umma mjini Mombasa zinapitia changamoto ya elimu ya sekondari ya msingi, huku usajili wa wanafunzi waanzilishi wa mtaala wa CBC almaarufu Junior Secondary School ukiingia wiki ya pili wiki hii. Baadhi ya shule hizo zimelazimika kuongeza idadi maradufu ili kuchukua wanafunzi zaidi wanaokuja kuomba usajili. Kulingana na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Mombasa Peter Magiri, licha ya changamoto hiyo, zoezi hilo lililoanza wiki jana limekuwa likiendelea vyema na wanatarajia kiwango cha walioandikishwa kuingia Mombasa kufikia zaidi ya asilimia 70 kufikia mwishoni mwa juma hili. Gloria Musimbi na mengi zaidi.
Of yourself, that knowing.
Huku wanafunzi wa gredi ya saba wakiingia wiki ya pili, shule za umma katika kaunti ya Mombasa zinakabiliwa na shinikizo, kwani zimelazimika kuongeza idadi ya wanafunzi hao mara mbili ili kuwamudu wanafunzi wa ziada wanaotaka kujiunga. Kwa sasa kaunti ya Mombasa ina shule 97 za msingi za umma na shule za msingi za kibinafsi 166 pekee ambazo ziliidhinishwa na Wizara ya Elimu kutoa elimu ya JSS. Akizungumza baada ya kukagua shughuli inayoendelea ya udahili katika shule ya upili ya Mbaraki Junior katika kaunti ndogo ya Mvita, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Mombasa Peter Magiri alielezea matumaini yake kuwa wanafunzi wote 34,000 waliofanya mitihani hiyo Mombasa watajiunga na shule ya sekondari ya msingi.
Majority of the students who did KPSEA in private schools, they are joining public schools. Kwa sababu wako na liberty sasa, either waende private schools, other private schools that have centers or have been approved, or they go to public schools. So a school like this one, their candidature in KPSEA was, I think, 25. And now they are talking about of having 50, over 50 learners, and very many have come for the admissions. So that is it. To me, I'm satisfied with what we are doing.
Katika mahojiano ya awali mwezi Januari, Magiri alisema kuwa walikuwa wakitegemea shule za kibinafsi kuhakikisha sera ya mpito ya asilimia 100 na serikali inaafikiwa. Hata hivyo, shule ya Iyale Miritini ni mojawapo ya shule za kibinafsi za Mombasa ambazo zilipitia msururu mkali wa kufuzu. Mkurugenzi wa shule hiyo Shete Msaba alikiri kuwa mchakato huo haikuwa kazi rahisi na kukidhi mahitaji na changamoto kubwa hadi sasa ni swala la vitabu.
The major challenge is actually the textbooks. Some of the textbooks are not yet there because the publishers have not put them on market. So we are wishing, as they had promised, hopefully by the end of this month or come next month, we'll have the books in market.
Walimu wa gredi ya saba wameonyesha imani kuwa wanafunzi wako tayari kushughulikia masomo yao licha ya kuhama kutoka gredi ya sita ambapo walijifunza masomo matano peke yake.
We thank God with some training, CBC training. We've come to understand that CBC is one of the best. So it nurtures most in the learners' talents. They have a variety of subjects they can choose from. So from there, at least when they are still young, they will understand what they're supposed to do. They can also choose their careers at an early stage. So we nurture them other than just training them. So many subjects, and the end of it, choose one for career. So it's easy, it's better CBC than the other 844 system.
We have to account from.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.